Mchezo leo mbele ya Polisi kutoka kule nchini Kenya. Umekuwa mchezo namna gani mkipata ushindi wa goli 2-1 leo hii?
Ulikuwa mchezo mzuri na mchezo wetu wa pili kwenye mashindano haya. Tunawapongeza sana wachezaji wetu wote kwa kujitoa. Tunalipongeza benchi la ufundi kwa sababu kazi kubwa imefanywa na benchi la ufundi. Baada ya mchezo wa kwanza, Gamondi na safu yake wameamua kutwist kidogo na kuelekeza wachezaji namna ambavyo tutakao tucheze mashindano haya. Na ukitazama mpinzani ambaye tumecheza naye leo si mpinzani mdogo. Kenya ni miongoni mwa timu bora sana sasa hivi na ndio bingwa mtetezi, si ndio, wa ligi ya Kenya. Mbona mnashangaa, hamfahamu?
Sahihi, sahihi kabisa.
Ndo mwenyewe.
Sahihi.
Kwa hiyo tumecheza na timu bora kusema ukweli, lakini hii ni Singida Black Stars na tumepata ushindi alhamdulillah.
Wakati mwalimu pengine anaiendea michuano hii, kuna baadhi ya nyota pia walichelewa kwenye pre-season. Imekuwa ngumu au rahisi kiasi gani leo hii kupata ushindi? Mchezo wa kwanza mlitoa sare pale Isamuhyo.
Mechi hizi za CECAFA bado zinatumika kama sehemu ya pre-season yetu. Tupo kwenye mashindano lakini mentality yetu ni kuendelea kuboresha kikosi taratibu. Ndio maana unaona wachezaji wengine wanapata nafasi, wengine bado, wengine hivyo. Mwalimu anataka kumwangalia kila mchezaji. Chama amekuja juzi tu, si ndio? Jana akatambulishwa, leo kacheza. Tafsiri yake ni kwamba mwalimu kuna vitu anaviangalia wakati anaendelea kuisuka timu yake. Leo kiwango kimeimarika kuliko mchezo wa kwanza, lakini haina maana tuko vizuri. Bado timu yetu ina nafasi kubwa ya kuendelea kufanya maboresho. Tuna wiki nyingine ya kuendelea kuimarisha kikosi na itakapokuwa tayari mtaiona. Hapa bado haijawa tayari.
Kwa Chama yeye alikuwa mmoja wa wachezaji ambao hawakuwahi pengine kuungana na timu tokea Arusha mpaka Dar es Salaam.
Zai, sijakuzoea hivyo. Mbona unaongea kinyonge hivyo leo?
Kuna kiubaridi. Kuungana na timu tokea Arusha lakini pia Dar es Salaam. Performance yake pengine unaweza kutueleza kidogo, lakini pia muda ambao amepata kwa kucheza, lakini pia Singida mmedhamiria nini hasa kwenye usajili ambao mmeufanya?
Chama hakuja kucheza leo, alikuja kuwasalimia mashabiki. Na ndio maana mwalimu akampa dakika chache sana. Umati wote ambao uko hapa tangu dakika ya kwanza ya mchezo walikuwa wanaimba jina la Chama, la Chama, Chama. Nadhani mwalimu akaona hii ni fursa Chama kuingia kuwasalimia. Wote tunamjua Chama hapa, si ndio?
Ndio.
Wote hapa hamna ambaye hamjui Chama. Bado hajaonesha hata robo ya uwezo wake, si ndio? Lakini tunamshukuru amekuja, amecheza vizuri na mashabiki wamefurahi, hilo ndo muhimu kwa sasa. Lakini niwaambie mashabiki, tunakutana tena kwenye mchezo wa mwisho hapa wa kundi letu hili. Inakuwa tarehe ngapi? Tarehe 10 eh? Kuna hatihati ratiba ikabadilishwa, lakini tutakutana tena kama si hapa ni Isamuhyo. Nadhani watu wataona maboresho zaidi ambayo yameendelea ndani ya kikosi.
Kwa Chama huyu sio yule ambaye tunamjua sisi.
Chama anajulikana. Yaani Chama utakiwa hata kumuelezea sana. Yeye mwenyewe anajieleza uwanjani. Kwa hiyo bado sisi tulichokiona hapa tunajua ubora wake, hata robo hajauonesha. Lakini kadri anavyoendelea kupata nafasi basi tutazidi kuona ubora wa Chama.
Masanza, hebu mimi nataka kwenye eneo la kiungo, kiungo mkabaji. Nimejaribu kuwaza, naona wewe na Azam kidogo mna viungo wakabaji wazito sana. Ukiangalia Khalid Aucho, Damaro, unaona Gego, kuna Chuku naona mmemtumia kama nyuma pale. Mnatishia wazee.
Sasa mimi kiufundi sitaweza kuongea, lakini mimi ninachojua Azam anajulikana Ibenge tu. Yaani sasa hivi ukisikia mtu anaongelea
Wachezaji pia
Yaani katika
Azam usajili huu, ndio ukweli, msicheke. Yaani usajili wa msimu huu, Singida ikitajwa anatajwa Gamondi, anatajwa Chama, anatajwa Aucho, si ndio?
Kweli.
Lakini Azam anatajwa Ibenge.
wapo bana wachezaji.
Sijasema hawapo.
Ila wadudu.
Dudu Baya.
Mchezaji huyo.
Sijui, lakini mimi najua anatajwa zaidi Ibenge. Kwa hiyo siwezi kuchambua kwa sababu sijapata muda wa kufuatilia kikosi cha Azam FC, ila mimi nafahamu sisi katika eneo la kiungo tuna utajiri wa kutosha.
Kwa timu hii kweli mkikutana na nyundo ile inaogonga kichwani, unaonaje?
Nyundo gani?
Young Africans.
Nyundo inaogonga kichwani.
Young Africans wamenunua nyundo.
Wamesema wanapiga kichwani msimu huu.
Kichwa kipi?
Kichwani tu.
Majibu kuhusiana na nyundo ya Yanga tayari ameshatolewa na Ahmed Ally.
Kichwani tu.
Kwa hiyo kama wanataka kichwa vipo.
Na nyinyi mnavyo.
Hata Singida vichwa vipo. Wakitaka vichwa watapewa vichwa. Ushanifahamu?
Sawa.
Huwezi kuja kwenye mpira ukatishia watu kupigana pigana kichwani.
Kwa namna ambavyo wamefanya maandalizi yao, wanasema wanapiga vichwani.
Ndo nasema wanamtisha nani? Tutakutana uwanjani.
Tarehe 16 utaona hicho kichwa. Kitaanzia tarehe 16.
16 kuna mechi eh? Ni dabi, si ndio? Inshallah atakuja uwanjani kuangalia.
Lakini Masanza, kwa namna ambavyo mlikuwa mnafanya usajili, hamkuonekana kama mnakuja kuwachukua wakina Khalid Aucho, wakina Chama. Kulikuwa kuna usiri sana ndani yake, japo tetesi zilikuwepo. Kiufupi tuambie mlichodhamiria msimu huu kimataifa, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mtaka muwe kwenye top 4 ambapo Singida kila top 4 anapotajwa yumo au?
Ukitaka jambo lako liende vizuri, lifanye kuwa siri. Hata wewe una mchumba unatarajiwa kuolewa na hujawaambia waandishi wenzio.
Unajua kuolewa?
Na Tania. Usajili ambao tumeufanya tumezingatia zaidi mahitaji ya kiufundi. Kocha Miguel Gamondi alikuwa sehemu ya mapendekezo ya usajili huu, na kama ulivyosema tuna mashindano mengi, tunashiriki michuano ya CAF, tuna mashindano ya ndani, kwa hiyo ilikuwa lazima tujiandae, na ili tuweze tukashindane vizuri lazima tusajili wachezaji wenye experience kwenye michuano hiyo. Chaguo sahihi ni Chama, Khalid pamoja na Nixon Kibabage, si ndio?
Nixon Kibabage.
Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho mwalimu alijaribu kukichora, tutakiona katika mashindano.
Ndio, kwenye michuano hii kwa namna ambavyo mmecheza, unafikiri mnaweza mkawa machampioni kwa kusema kwa kuanzia kwenye msimu huu sasa mkahesabu kitu?
Sisi malengo yetu msimu huu kwenye mashindano ya ndani tusimalize mikono mitupu. Msimu uliopita tulithubutu tukafika fainali ya CRDB, lakini msimu huu kwenye mashindano yote ambayo tutashiriki, hata kama ni la Mapinduzi, hilo hilo tutaling'ang'ania. Kwenye ligi kuu tutang'ang'ania, popote ambapo tunaenda kushindana, hata ila CECAFA tutaling'ang'ania vile vile. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata taji letu la kwanza na mashabiki wanatamani kuiona Singida Black Stars inanyanyua kombe lake la kwanza.